Asalamu alaikum. All preparation tuko siku ya mwisho leo kwenye maandalizi. I think tulikuwa na siku 3 mpaka 4 za maandalizi baada ya mapumziko ya kile ambacho kilitokea. So obviously group la wachezaji wote ambao niko nao wako kwenye hali nzuri. Baadhi ya wachezaji wachache ambao hawatakuwepo kwenye mechi kwa maana ya Chalamanda aliyepata red card kwa mchezo wetu ulioisha wa Mbeya City. Mtu kama Katanga, Maka au ni watu ambao wako na injuries, ambao wanarudi taratibu na kurecover, lakini obviously group lingine la watu wote wako kwenye preparation nzuri, na leo ni siku ya mwisho kuona jinsi gani ambavyo watakuwa kwenye hiyo hali nzuri zaidi. Tunaomba Mungu inshallah wawe kwenye hali hiyo ili tuweze kumaliza maandalizi vizuri zaidi katika siku ya leo.
Sawa, maswali kwa mwalimu.
Chamaji, kwanza hongera sana kwa uteuzi. Swali langu linalenga kwenye jambo la kiufundi. Mimi nataka nijue namna ambavyo unaenda kucheza na Simba, Simba ambayo imeshinda michezo yake nadhani miwili yote, lakini wewe umepata sare baadhi na kuweza kushinda katika baadhi ya michezo. Umejiandaje kiufundi kuhakikisha kwamba unaenda kukutana na timu ambayo haijapoteza mchezo wala kupata sare?
Okay, asante. Kwanza kitu cha kwanza tuna respect Simba kwa sasa Tanzania, nafikiri kwa misimu karibu 6 mpaka 7 ni good team Afrika na kwetu. Wako na wachezaji wazuri wameingia kwenye this season. Wana new coach now. Nafikiri kuna new approach, new plan ambao wana work out now. Tumejaribu kuona kuna mechi mbili ambazo wamecheza za kimataifa. So homework kwetu na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Simba ilivyo kwa sasa sivyo vile ambavyo ipo. Kuna some players ambao walikuwa kwenye last season na kuna wachezaji ambao wapya wameingia kwenye this season na wana mwalimu mpya ambao I think ana philosophy yake jinsi gani ambavyo in possession and out of possession anaweza kuitengeneza timu yake. So tuna angalizo kubwa na tunajua tunakutana na timu nzuri na bora, ni good opportunity kwetu na kwa vijana kukutana na timu ya aina hiyo. So we need kuwa solid, we need kuwa compact na organization kwa maana ya 1 minute mpaka dakika ya mwisho.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, umeruhusu bao kwenye mechi zote ambazo umecheza. Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, matatizo ya kuruhusu mabao, moja ningependa kujua ni swala la upya wa partnership ya safu yako ya ulinzi imesababisha hayo au mfumo wa kiuzuiaji umesababisha hayo, lakini pili, unajipanga vipi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Simba ambao wana strong attack ukiangalia namba zao za ligi ya ndani pamoja na ligi ya mabingwa Afrika?
Yeah, I think kwenye kila moment ya football, kwenye kila mechi kunakuwa kuna problem. Problem ya kuruhusu goli is not about the defenders peke yao. Timu ina defending general team. Kama mistake imetokea, it means inaweza kuwa imetokea kwenye block moja kwenda kwenye block nyingine. So kama mwalimu na staff, ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuwafanya bora hizo block, tunaweza kufanya bora individual, kama ni kosa la individual na collective. So tunaona kila mechi jinsi ambavyo inatokea kwenye hizo moment, lakini mimi ninachoamini, kama tunaweza tukashindwa kuwa comfortable, tukashindwa kuwa na well organized, tukashindwa kuwa na communication nzuri kwenye any moment, kama tuna mpira na kati hatuna mpira, tunaweza tukafanya makosa, lakini hatuwezi kuwa na 90 minutes bila kukosea. Kwenye football hiyo haipo. So hata wao pia wanaweza kukosea, sisi tukatumia ile nafasi. Upya wa wachezaji ama jinsi gani ambavyo tuna defend, kama mwalimu ni homework kwetu kuona jinsi gani tunataka kuwaweka wachezaji kuwa bora kwenye kila moment, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira, na kuwafanya kuwa wa enjoy kwenye kile kitu chao. Kama defender basi enjoy kuzuia, kama ni midfield pia enjoy, sababu ni vipindi viwili kwenye mpira. Tunao na hatuna. Kwa hiyo bado ipo kwetu, ni kitu ambacho tunakiona, tunakicorrect, sio kwamba tumeacha au tunakubali kila mechi turuhusu goli. No. Ni kazi ambayo tuna homework every day, every day ili kuweza kuwa vizuri zaidi uwanjani.
Sawa, swali la tatu kwa mwalimu.
Kocha, hapo umesema mpira una vipindi viwili, na katika vipindi viwili kwenye klabu yako ya JKT, kipindi cha kwanza ndio kimeonekana mnaruhusu mabao zaidi, na kipindi cha pili mnakuja vizuri, mnaweza kuchomoa katika michezo kadhaa ambayo mmecheza. Mjiandaje sasa mkutana na Simba, timu yenye wachezaji wenye quality, ambapo kama kipindi cha kwanza unaweza kutangulia, kipindi cha pili huoni inaweza ikapiga ugumu labda kusawazisha kama ambavyo umefanya kwenye michezo ya nyuma?
I think kwanza tunajenga mentality kwa wachezaji jinsi gani how can start game, whatever tunakutana na timu gani. Cha kwanza ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka start game. So preparation yote ni kuwa solid na kuwa salama wakati wote, lakini tunachoangalia cha msingi ni kuona jinsi gani ambavyo 1 minute mpaka 45 minutes tunaweza tukaiendea game. So ndani ya hizo minutes hatuwezi kusema kwamba tutakuwa hatuwezi kukosea. No, tunaweza tukakosea the way mpinzani anaweza akatumia lile kosa jinsi ambavyo tumelikosea. So kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambavyo wewe umesema labda tunakuwa tofauti. Different games, different approach, jinsi ambavyo play style ya opponent, jinsi ambavyo wanacheza. Simba ni tofauti na 5 games ambazo tumecheza nao, kuanzia wachezaji, kuanzia jinsi ambavyo wanacheza. Kwa tuna mpango ambao hatutasema nini ambacho tutafanya 45 minutes na 45 minutes zingine. Hiyo ni plan ya mimi, staff pamoja na wachezaji. Kwenye mentality ni winning. Hicho ndio ambacho tunakihitaji. Tunahitaji kuwa bora uwanjani, ku respect opponent na then kuweza kupata matokeo mazuri. Isitokee kwamba tumecheza vizuri alafu hatujapata matokeo. We need kuwa na hiyo mentality kwanza tuweze ku win game. Yani tuna win game, kuheshimu opponent na kuona strength zao ziko wapi, lakini wana weakness wapi ambapo tunaweza tukapatumia. So ni game kama unavyosema, ni game ngumu, ni game nzuri. Kwangu mimi mwalimu na wachezaji kama nilivyosema, ni opportunity nzuri kucheza na timu bora yenye wachezaji bora na walimu bora.
Sawa, swali la mwisho.
Yes, mwalimu, kwenye michezo mitatu iliyopita timu yako imetoka nyuma kwenda kushinda mchezo, wakati mwingine na kwenye michezo mingine kupata sare. Si kiashiria kizuri kwa wakati mwingine, lakini kwa wakati mwingine ni kiashiria kizuri kwa sababu inaonyesha concentration level inakuwa iko juu. Kwenye michezo mikubwa kama hii, wakati mwingine hupata opportunity ya kuweza kufanya comebacks. Ni kwa namna gani mmejiandaa kesho kuona mnaweza kuua mechi mapema ili hizi situations zisiendelee kujirudia?
Yeah, I think ni kitu cha kwanza ni kutoa details kwa wachezaji 1 minute to 90 minutes, nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa timu bora kama ya Simba, na kwa hizo moment ambazo zinatokea kama ulivyosema, kinaweza kuwa ni kitu kizuri ama sio kitu kizuri, kwa maana ya paka tuna equalize, inaweza kuwa ni kitu kizuri au sio kitu kizuri, lakini for me I'm appreciate my player kwa maana wanaweza kufight mpaka dakika ya mwisho, that is good. Kwenye maisha kukata tamaa ni kitu kibaya sana, so plani ya nini ambacho tunafanya hichi ambacho kimetokea, I think tume approach na tumeona jinsi gani ambavyo tunahitaji kuwa high concentration kwenye 1 minute mpaka dakika ya mwisho. I believe kwamba tutakuwa na wakati mzuri tomorrow.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asalamu alaikum. Sisi kama wachezaji tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mpaka mazoezi ya mwisho leo. Kiujumla sote tuko salama, sote tuko salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, tulale salama, tuamke salama ili tukaukabili huo mchezo.
Sawa, maswali matatu kwa mchezaji. Kama hakuna tumruhusu ili tuweze kufunga mkutano.
Mambo vipi mshirika?
Safi safi.
Bwana, wewe ni moja kati ya wachezaji waandamizi kabisa ndani ya JKT Tanzania. Wanasema wachezaji wakubwa mnapenda mechi kubwa. Tuambie shauku yako, unaenda kukutana na timu ambazo umeshawahi kupita, lakini namna gani ambavyo unawatayarisha vijana wengine ambao bado hawana uzoefu kama wewe kwenda kwenye mchezo mkubwa, ukiangalia mwalimu na staff kama wamesema kwamba wanahitaji maana alama tatu katika mchezo huu wa kesho.
Sisi kama au mimi kama mchezaji mkubwa ambaye labda nilikuwa mdogo, nimecheza hizo mechi wakati nikiwa mdogo mpaka nimekuwa mkubwa, nimecheza hizo mechi. Tunajaribu kuwapa hamasa wadogo zetu kwa sababu wanahitaji kwenda juu, na kama wanahitaji kwenda juu kuonekana zaidi, ukicheza mechi kama hizi kubwa vizuri na ukafanya vizuri, basi inakuwa nafasi nzuri kwa wao kwenda juu zaidi.
Kwa hiyo hamasa ipo kubwa kwa vijana ambao wanachipukia kwenye timu yetu, na wao wenyewe pia wana hamu na wana hali ya kucheza vizuri katika mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao unakuja kuangaliwa na Watanzania wengi. Kwa hiyo kama unapata nafasi kama hiyo kuja kuangaliwa na watu wengi, kwamba lazima uoneshe zaidi kipaji chako ili mradi uweze kupata nafasi sehemu zingine. Kwa hiyo kama mimi na kina Saidi na watu wote ambao kina Kichuya wako pale, tunawapa moyo sana wadogo zetu na tunawaambia wasiwe na wasiwasi. Hii ni game kama game nyingine, wasije wakaingia hofu labda wakaja kuona mashabiki wengi, labda kuna hiki na hiki. Hakuna, mpira unachezwa uwanjani mmoja kwa mmoja. Kwa hiyo kwamba tumewaandaa vizuri vijana na na imani watafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Sawa, swali la pili.
Dilunga, kuelekea mchezo wa kesho, tuambie kama wachezaji mmejipangaje? Nikitazama rekodi ya michezo ya nyuma JKT imekuwa ni wababe sana, hasa kwenye kuruhusu mchezo ukiwa mgumu kupata sare. Mchezo wa kesho pengine kupata sare tu kwenu inaweza kuwa faida kubwa sana. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba katika mchezo wa kesho mbali kwamba tukosi hata matokeo ya sare?
Yes, kama alivyoongea mwalimu, sisi kama sisi JKT Tanzania, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, lengo letu la kwanza ni kupata alama tatu, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani. Ukiachana na mambo yote, ambaye atajipanga vizuri, atajiandaa vizuri na atakuwa anahitaji, atapusha, atapata matokeo. Sisi kama wachezaji tumejipanga nia na madhumuni kupata alama tatu. Tumekosa alama tatu, basi tukipata alama moja kwetu alhamdulillah, kwa sababu tunacheza na timu kubwa kama unavyojua, Tanzania nzima inajua, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani, kwamba sisi tunaenda kujitolea kwa hali na mali, tutaenda kuvuja jasho ili tuweze kupata alama. Haitakuwa vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani kupoteza alama, na hicho ni kitu ambacho sisi tumejiwekea. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri, lakini tutafanya jitihada na mwenye jitihada atapata matokeo. Siwezi kuwa mbali naye. 1-1, 2-2, 1-1, bila bila, sio matokeo mazuri kwa upande wetu, sio matokeo mazuri. Na mpira ni mchezo wa makosa, unapofanya kosa unaenda kuangalia wapi umekosea, lakini pia hapo hapo makosa yanakuwa tofauti tofauti. Leo unaweza kufanya hivi, kesho kufanya vile. Lakini sisi kama wachezaji na kama timu tumekaa, tumeliangalia hilo, tumejipanga kwenda kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo yani sidhani kama naweza katokea hili swala tena. Kwa hiyo kama sisi wachezaji na timu kwenye hilo tayari tushafanya marekebisho, ambapo tutakumbushana na tunamuomba Mwenyezi Mungu basi watu waendelee kukumbuka, mradi hilo swala lisitokee.
Dilunga, kama ambavyo ametoka kuzungumza hapo, unajua ukiangalia mimi hapa kwa tathmini zangu binafsi, nichukue kama JKT kwenye
Ya kikubwa kwamba kwanza tuwapongeze vijana au tujipongeze sisi vijana na benchi la ufundi, kwa sababu tunapoingia uwanjani tunaambizana na tunaongea. Mpira ni dakika 90, yani sio dakika 90 tu, mpira mpaka ile filimbi ya mwisho kwamba mwamuzi akishapiga pepe mpira ndio umeisha. Kwa hiyo haijalishi tupo kwenye hali gani, tuna matokeo gani, kwamba sisi kama wachezaji inabidi tupambane kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho. Na kizuri iko kitu kimeingia kwa wachezaji wote ambao wapo JKT, na ndio maana unaona kinachotokea kwamba anaoanza ana upambanaji wake, anaokuja kutoka benchi kwenda naye ana upambanaji wake. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kipo kimejengeka, kila mchezaji anacho, ndio ambacho kinatusaidia sisi kuweza kusawazisha katika dakika labda za mwisho au kucheza game kwa intensity kubwa. Kwa hiyo ni kitu kama hicho ambacho kipo katika wachezaji wetu.